Gauni gorgeous, kila kitu gorgeous. Bwana harusi no show.
Sasa
Where is bwana harusi, Nana?
Kaa tayari kwa Impact Chat.
yani physically kwenye picha unaona kabisa Zamaradi yuko hapa, bwana harusi yuko hapa. Sasa huku ndo ameleftishwa group, sijui amephotoshop.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.
Mambo vipi? Karibu sana once again ndani ya Impact Nation.
Impact Chat, karibu tena.
Yes sir, we're bringing you Impact Chat kama kawaida, where we talk about celebrities, fashion,
Lifestyle, gossip, my favorite part.
entrepreneurship, music,
Controversy, yani mambo kibao, jamii,
kabisa, on our perspective and our experience, you know?
experience.
Unajua watu wengi wanakuwa na opinions, ndio?
Kila mtu ana ushauri tofauti, kila mtu ana idea tofauti. Kwa hiyo hii ni kutokana na idea zetu na perspective zetu sisi.
Zetu. Yes. So if you judge us, you judge us from our experience
Yes, experience.
na perspective. Anyway, karibuni sana kama kawaida Impact Chat, niko mimi Neema Mena aka Mrs. Lema.
Masai Blonde kwenye microphone.
Yes sir. Anyway, karibuni sana once again kwenye Impact Chat.
Yes.
Leo kama kawaida Furahi Day.
Biriani jamani.
Jamani, biriani. Alafu na mambo mengine mengi kama hivyo, tunakusanya habari za wiki nzima.
Yes. We got a lot to share.
Like the whole week. What was trending on Instagram in Tanzanian part and in international part.
Yes. International pia. Yaani tuko kote kote, tunacheza huku, tunacheza huku. Yes.
Dunia siku hizi kijiji, why not?
Si ndio? Dunia kiganjani.
Mwenzangu, kama wanavyosema wataalam.
Yes. Tuko hapa.
Tuanze leo na kumsifia our lovely president Mama Samia Suluhu.
Siku 100 za Mama Samia hata hazijaisha.
Si ndio?
Yaani anafanya mambo.
Kusema kweli, yani mimi nimeona kama vile hizo siku 100 za Mama Samia, yani kama vile sio Tanzania ile tulioamka nayo Januari.
I'm like, wow.
Yani Januari na June is two different countries, which is amazing.
Who this?
Yani inafurahisha kwa kweli kuona kwamba mama amechukua usukani alafu anaenda anaenda.
Yes. Yani anatupa hata moyo na sisi wa kwamba tunaelekea Tanzania bora.
We run this.
Yes. Who run the world?
Girls.
Yes.
Yes. So hongera sana mama, siku 100 zimepita, umefanya mengi, tunaelekea siku 100 nyingine, labda tutahesabu hizo 200 zinazokuja na nini.
Kudos kwa Mama Samia. Exactly. Mwaka ndo kwanza tumeupasua, umeshatuonyesha mambo makubwa.
Half.
Kudos mama.
Yes. So tunampenda sana Mama Samia, tunampa support yote na tunaomba Watanzania wote jamani tumsupport Mama Samia.
Yes.
Na mwenyewe amesema being a president sio rahisi.
Si ndio? Sio kazi ndogo ndugu yangu.
Kwa sababu yeye hakujipanga. Unajua ile amefanya campaign kama vice president.
Yes, yeah, kwanza yani ni ile ni kwamba ni Mungu.
Fate.
Mungu fundi, it's fate.
By fate.
Hivyo, yani ni ile tu right place, right time.
Yeah. Kwa hiyo tumpe time kwa sababu kuna yani kama ambavyo watumia yani siku 100 watu wamemsifia na kuna wengine wameponda na nini.
Siku 100, yes.
Si unajua kuna good and bad siku zote.
Na watu wa kupona wakosekani ndio pia wanatupa motisha ya kuendelea hivyo kupambana, si ndio?
Kabisa, kabisa.
All right.
Anyway, kudos to Mama Samia. After kusema hongera kwa mama yetu, tuendelee na discussion. Bwana, leo mimi nina somo.
Hebu tupe. Tupe.
Tuongelee kabla hatujaanza kuongelea celebrity na nini, tuongelee tu mambo ya kawaida, yani ile unajua jamii iliyotuzunguka.
Jamii inayotuzunguka.
Jamii iliyotuzunguka kuna mambo mengine bwana ya double standard. Tunajua double standard ni nini? Hivi double standard kwa Kiswahili tunasemaje? Double standard.
Sasa itakuwaje?
Sijui itakuwaje, lakini baba, mambo ya double standard ni hivi. Let's say, ngoja nikupe mfano. Nyumbani pale tulipolelewa, especially sisi watu wa AG, sawa?
Kabla nini kidogo hapo, nikusikia kwenye double standard ni ile kwamba unategemea yani always kama ulivyosema kuna upande wa kulia, kuna upande wa kushoto. Sasa kuna ile masculine na feminine tunazichukulia zote ni grupu moja hivyo, wakati kuna hata kwenye akili, sijui kwenye uwezo, kwenye upeo, kila mtu amelelewa kivyake.
Yes.
Kwa hiyo double standard ni ile unavyochukulia, unasema kwamba labda kwenye group moja unawahusisha wote, wakati
Au ni kama vile double standard, let's say mimi nitoe mfano naelewa mimi kwa double standard ni Unasema nguvu kwa yani tunataka wanawake.
hebu nisaidie hapo. Power to the women.
Yes, power to women, tunataka nguvu sawa sawa.
Yes.
And then ukiambiwa haya basi amka ukachakarike.
Huyo mwanamke anyanyue zege, hivyo unaanza kusema anyanyue zege wakati umeshasema kwamba usawa kwa wote.
Jamani mi ni dada. Ehe. Mi ni dada, nafanyaje sasa kunyanyua zege na nini na nini?
Sitaweza.
Ehe, hivyo. Au mtu kama kwenye malezi, unajua kama wazazi.
Yes.
Mi ni mzazi, right? Na wewe mwenyewe ni mzazi. We are parents here. Sisi tulivyolelewa, hata siangalii kizazi chetu ambacho sisi tunalea, tunaangalia sisi tulivyolelewa. Mtoto wa kiume amelelewa tofauti, mtoto wa kike totally different.
Na sisi wa kike totally different.
And then tunapokuja kuact kwenye society, watu wanashangaa, he, mbona huyu wanaume mbona wanafanya hivi, wanawake kwa nini?
Imekuwaje? Kwa nini anafanya hivyo? Wewe wanawake wafanye hivyo. Mwanamke unatoka na umeshika msemeno, mwanamke unakuwa konda wa daladala.
Hapo tunataka usawa. Kwa nini tunataka usawa wakati kuna vitu ambavyo
Kwenye kulea hatukuambia watoto kwamba hivyo vitu ni sawa. Yaani mwanaume anaweza akafanya kazi ya mwanamke na mwanamke akafanya kazi ya mwanaume.
ehe.
Hivyo.
Na sasa hivi ndo tunapenda usawa. Mama kapika, baba akusaidie kuosha vyombo labda.
Yes. Kuosha vyombo. We zamani
Wakati nyumbani wewe ndo ulikuwa unabaki kuosha vyombo, kaka akimaliza kula.
sija yaani eti umkute baba yuko na beseni. Maana mambo ya masinki, my daddy got this sawa. Sinki nyumbani kwetu unajua jamani, mchikidauni.
My dad got this. Ehe.
Umkute baba na beseni eti anaosha vyombo hapo nje inafaa.
Haifai, lakini sasa ndo maisha ya sasa hivi,
Enzi hizo sasa, kipindi hivyo. Sasa hivi mimi baba mtoto wangu ananibadilishia mtoto diaper, kuna siku naamka sijiwezi, ana deki, ana which is I appreciate and hivyo yani.
which is nice. Yeah. Amelelewa hivyo. Kwa sababu kuna wanaume hawajui hata yani
Uzuri kwao la basi kwa sababu wamekuwa watoto wa kiume, kwa hiyo utamsubiria huyo wa kike aje aoshe vyombo nani? Wote ni wa kiume.
hujui kwamba story ni mtoto.
Viazi mtamenya na hiyo mbuzi utakalia na nazi utakuna.
Mtoto wa kiume akitoka kwa mama anaenda kwa wife.
Hivyo. Kwa hiyo anakuwa ni baby all the way. Atakuuliza nazi ipi, ugali upi?
Ehe.
Wababa siku hizi wanaunga pilau la nazi. Mama yuko zake tena, unakuta mama ndo kaenda huko mjini sijui kutafuta hivyo.
Mama ndo breadwinner.
Baba yuko zake hapo kaogesha watoto kafua, yani hana habari. Alafu he is proud. Baba siku hizi wanatoka na watoto migongoni. Amemfunga zake kwenye kanga, unamkuta mpaka supermarket.
Kuna vibegi jamani, siku hizi kuna vibegi.
Baby carriers.
So
Globalization who this?
globalization goodies. Kweli, lakini ndo haya mambo ya double standard tunajaribu kuyaleta kwenye familia zetu ili watu waache kwamba umemlea mtoto wako wa kiume hajui kufua, hajui kuosha vyombo.
Hivyo. Kupika.
Yaani ina maana akikaa maisha ya kibachela yeye mwenyewe lazima awe na dada wa kazi.
Hivyo. Au tulikuwa tunakucheka hapa leo ulivyokuwa unapanda kunini fundi mangungo amegongelea msumari huku mwenyewe. Ingekuwa wakike wa zamani walikuwa wanajua mambo ya kugongelea na msumari hivyo.
This is by me. It's true. It's true. Sisi kwetu tumelelewaje? Yaani baba anaweza karudi nyumbani.
Ehe.
Nenda kwenye banda la kuku, katoe baba ulishe chakula nini nini.
Fungulie kuku, waekee maranda, sijui waekee chakula, wawashie taa hivyo.
Ehe. Huyu mwingine wewe kaoshe gari. Nimetoka shamba, gari chafu.
Hivyo.
Haangalii mtoto wa kike, haangalii wa kiume, wote tumelelewa sawa. Kiasi kwamba sasa hivi ina maana hata like mtu akiwa kwake, sisi wanawake tumeshazoeleka tunafanya hivyo vitu.
Yeah.
Tunapiga deki, tunafanya nini nini.
Kazi za nyumbani ni za mama.
Ukikutana na mwanamume anafanya hivyo vitu watu wanamshangaa, lakini kusema kweli that's how it should be.
Kwamba una inatakiwa hiyo, kwa sababu hata na sisi tunahitaji kupumzika saa nyingine.
Kabisa.
Hata pia na baba nao kuna muda wanahitaji, sio kwamba eti kwamba taa imeungua umsubiri baba mpaka aje ndo apande kitandani eti abadilishe balbu. Siku hizi wenyewe tunapambana.
Sinki ime
Imeziba, unashindwa kuingia kufungua hizo pipes utoe uchafu uliojaa kwenye sinki.
Mambo yanaenda.
Ndugu yangu, tunapambana, anakuta ndo nimeshatengeneza banda la mbwa hapo nje.
Lakini pia mi nadhani double standard inakuja kwenye mambo ya culture pia. Vitu nimegundua pwani, Da, let's say, Tanga, Zanzibar huku.
Utamaduni, that's for sure. Yeah. Kanda ya ziwa huko, yes.
Ukienda sokoni wamejaa wanaume. Nenda soko kuu pale au Kilombero, wadada na wamama ndo wamejaa pale.
Wamama na makapu yao na mifuko hivyo.
Ehe, kwa hiyo inakuwa na culture pia, kwa sababu culture ya pwani mwanaume ndo atafute kila kitu amletee mwanamke.
Hivyo akipita hivyo au jioni karudi zake kazini ndo apitie hivyo nazi, sijui nyanya nini nini nini.
Ehe. Ehe, culture ya huku sasa.
Wanaume wanaweza kwenda nani?
Culture ya huku ni kwamba mama ndo aangalie ng'ombe, si unajua Masai? Mama ndo aangalie boma nyumbani, akatie majani na nini.
Akamue ng'ombe hivyo.
Wachaga the same way. So unakuta mama anajua kujishughulisha, kazi zote za kiume anafanya, na baba mtafutaji.
Ana
Kwa hiyo unakuta maisha yanaenda, watu wanasema jamani Wachaga wako vipi, lakini ni culture.
hivyo. Kulingana na wana hivyo. Ni inategemea na utamaduni uliolelewa nao. Honey, cheers before we dry our throats.
Cheers to Friday. Cheers to you who you watching Impact Nation.
Ni biriani tu tumeshalila kabla sasa hatujaingia kwenye show, mmelikosa.
Si ndio?
Cheers guys, Impact Chat. So, kufunga hii mada ya double standard, mimi nilikuwa na ushauri kwa wamama wenzangu.
Yeah.
Sisi as let's say umeolewa ama you're living with someone, ni boyfriend ama ni nini, unalalamika jamani, mwanaume.
Unaishi hivyo.
Yaani akija amevua viatu hapa, socks pale, amevua sijui wapi, kila mahali wewe unapita unaokota.
Ametundika miguu, hata sahani yenyewe akimaliza kula kaeka hapo hivyo.
Exactly. Lea basi, na wewe una mtoto wa kiume, unalalamika kuhusu your husband, si ndio? Lea mtoto wako tofauti.
Muonyeshe kwamba unatakiwa
Yule mtoto wako wa kiume muonyeshe, pick up your shoes.
soksi zako zijulikane, kuna kapu la nguo chafu weka pale. Ukimaliza kula sinki, running water is available. Please wash after your, yani pick up after yourself.
Kaoshe vyombo. At age inavyozidi kukua unamfundisha kupika.
Watoto hata hivyo, hata watoto wakichezea toys hapo, ukimaliza pick up after yourself.
Yep.
Mama yako akihitaji nini, msaidie kukata kitunguu, kwa sababu at the end of the day una mke wako akiwa analea mtoto ni mzazi, unamfanyaje hivyo?
Exactly. Yes. Lazima muwe na dada.
Alafu ndo maana tunashangaga wazungu hawana house girl. Sio hawana house girl, wanalea watoto hivyo, mnakabidhiana, fundisheni watoto responsibility without boundaries, kwamba eti huyu ni wa kike asifanye hivi asifanye hivi.
Wanalea watoto wao hivyo. Yes, kwamba awe in. Ehe. No, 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 no.
Mtoto ajifunze kazi zote, ni wa kiume ajue kupika, ajue anafagia, anatandika kitanda, anafua underwear yake hivyo.
Yes.
Wa kike pia ajue kuokota nyundo wa kupigilia nini, badilisha balbu.
Hey, badilisha bulb. Yes. So double standard kwenye familia inaanza nyumbani.
It starts with you, honey.
Unajua, wewe ukiwa una complain kwamba your husband does not do this and that, do that with your son.
Mtoto una hivyo,
Okay? And you're a father, you're complaining your wife is doing this, your wife is at home too, hataki labda kufanya kazi, or your wife, you have a daughter.
fundisha baby girl hivyo, hataki kutoka, hataki kunini.
Teach her how to be that woman.
Fundisheni watoto jinsi ya kujitegemea.
Exactly.
Kazi haichaguliwi siku hizi, hatuchagui kazi. Hela yenyewe iko wapi? Kiru.
Kiru na she. Cheers to Friday. That was on double standard.
Again. Double standard.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.
Welcome back to Impact Chat Friday as per usual. Nilikuja na wine, sasa hivi niko na gin and juice.
It all works, baby. It all works.
Yes.
Hey.
We're here for the Friday.
It's Friday. What's the tea? What's the tea?
Biryani.
What's the tea?
The tea is biryani, the tea is Caro is looking fire.
Caro is lit today.
Ukitaka jamani drip kama hii ya Caro, we got Mrs. Lema here, she can style you, anakushonea. Unakuja na fabriki yako, ukitaka kudesignie ni wewe. What you got to tell me, sis? What we on now?
Thank you for that. And of course, if you want Masai Blonde, of course, anapatikana Masai Blonde pale na product zake na vitu kama hivi, amekuja kutu anoint na nini.
Mavitu kede kede, kujisikiza kama kote.
It's all what's up. Yeah. What's the tea? I'm asking. What's the tea, honey? Tea.
BET, congrats kwanza. Tumpongeze jamani Diamond.
Tumpongeze Diamond, tunataka kuongelea BET, si ndio?
Yes.
BET Awards ilifanyika juzi this Sunday. Diamond alikuwa nominated. So that's kudos kuwa nominated tu na nini, that's a big deal.
Hongera broski.
Ehe, sasa since we're talking tea, as tunajua mitandaoni tena akaenda tukamwona red carpet.
Red carpet yuko na Babu Tale pale.
Ehe, katokea kapiga
Mgoroli wake Kimasai mwanangu.
na mkuki kile, yani
Mkuki ile kirungu yake sijui hata sijui inaitwaje tena na hiyo yeye alikuwa amebeba mkuki, Babu Tale ndo alikuwa ameshikilia ile rungu ambayo ina shanga, yes.
mkuki na nani na mkuki. Babu Tale ndo alikuwa ameshikilia rungu tena
Babu yeye alishikilia ile nani ile inayofunikaga ile ngao.
ngao.
Babu Tale alikuwa ameshika kirungu fulani kile kinapamboga na shanga za Kimasai.
Ehe. Which is nadhani the outfit Diamond alovaa, it's nice according to me, if you ask me, like I was proud, right?
If you ask we, I'm still proud. We still proud.
I was proud. Diamond did good kuvaa Kimasai, like yani kwa sababu tumezoea sijui Gucci, sijui Balenciaga, sijui nini.
Yes. Alafu hata ukiachana na vitenge na nini, umewahi kumuona msanii gani ameenda BET na Masai Shuka? Mgoroli umefika BET?
Exactly.
Hell yeah.
Yani siku ile hata kama hawezi kusema kwamba mimi ni Mtanzania naitwa Diamond, kwa mtu yote aliyemwangalia alijua kaka ametoka Afrika. And that's what we want.
Ndo tunachotaka sisi.
Representation to the highest.
Represent.
Sasa fashionistas wa Tanzania wameanza kum nini? Hata si wenyewe ni wa Tanzania ni mafashionista. More style than fashion though.
Yeah.
Wameanza kumnanga eti hakujua theme.
Mpaka katengeneza meme.
It's the biggest night in culture. What does culture mean to you?
Yeah, the biggest culture. The biggest culture.
His culture, culture inayotambulisha. Kwani kabila gani ndio hivyo ukipaka leo Tanzania wanao hivyo fuata hivyo tamaduni na nini na manguo?
Yeah.
Si Wamasai?
Wamasai, yeah.
Sasa kwa nini asidundike na Masai shuka yake?
Kuna mtu aliuliza, kuna siku nimeona mtandaoni mtu ameuliza hivi vazi letu kama Watanzania ni vazi gani?
Na Yeah.
Like as a whole. Tusiseme sasa ukabila kwamba Wachaga wanavaa hivi, Wamasai wanavaa hivi, wa Makonda ehe.
Wa Makonde sijui wa Sukuma hivi.
As Watanzania unadhani vazi letu la kiculture ni nini?
Aisee, Masai shuka mwanangu.
Si ndio?
Mgoroli. Mgoroli ndo kitu inatutambulisha.
Si ndio? Au kanga.
Yaani mgoroli kwa maana wanaume sana sana. Kanga hivyo.
Yeah.
Urafiki.
Yeah. Kwa sababu sidhani kuna kanga Kenya.
Maana kitenge kanga Kenya iko imetoka wapi? Nani amepeleka?
Naonaga Kenya ni kikoi. Mimi naonaga wanavaa nani yao ni kikoi, si ndio?
Kikoi ndo yao. Kanga wenyewe si wana import huku.
Okay, so kanga it's for us.
Kanga ni yetu.
Si ndio? So kanga na kwa sababu Kimasai pia ile tunashare wa Kenya kuna Wamasai pia.
Kuna lakini sasa Masai original wale tunanyang'anyana mpaka mlima, lakini kwenye swala la Umasai show wameanzia huku Longido.
Yeah. Ehe. So BET, speaking of BET, BET bwana, we are not like Diamond is not the first Tanzanian kuwa kwenye kufika BET, unajua?
Kufika BET bwana. Watu wa kwanza wa kufika BET ni watu wetu wa hapa hapa Arusha.
Hey town baby.
Xplastaz, kina Fazaneli kama mnamkumbuka, mnaachaje kumkumbuka kwanza?
Mwaka gani?
2009.
Yes.
2009 Xplastaz.
Okay? Being on BET, hata ile kualikwa BET na nini?
Yes. Hivyo Xplastaz.
Wa kwanza Xplasters.
Xplastaz walikuwa wa kwanza kufika mwaka 2009.
From A town baby.
Yes, walikuwa wa kwanza kufika 2009, walikuwa kwenye Cypher. They did good.
Yeah.
Kudos.
Yeah.
Fazaneli ni marehemu, rest in peace. Hivyo. Lakini XPLASTAZ still exists.
Yeah, XPLASTAZ is still there.
Ehe.
And also Rayvanny is award winning wa BET.
Rayvanny
Ameshinda, yes, the only category watu wanapigiwaga kura.
Viewers Choice Award. Yes. Inayopigiwa kura. Achana na hizi ambazo kuna sijui cabinet inakaa hivyo wanaamua.
So yeah.
Rayvanny alipigiwa kura. Si unajua Watanzania kama afu Watanzania si unajua tukiwa na jambo letu.
Yeah, na sio miaka mingi iliyopita. So
Yaani ni hawa hapa kwenye votes votes votes.
we kwa hiyo kwa kweli we are doing good. Something is right wa Tanzania.
Yes.
So we are doing something right.
We are doing something right.
BET is not the first time na tuendelee hivyo kusapotiana.
Aha.
But when it comes to like the fashion sense, mpaka Diamond amekuwa meme sasa hivi na lile vazi lake la Kimasai, kwa kweli shame on you guys, kwa sababu tunatakiwa kujivunia vya kwetu.
La Kimasai.
Like siku hizi ndio tunapenda kuvaa, tunapenda kujichanganya na dunia sasa hivi yote ni kijiji.
Nyumbani kwanza. Hivyo.
Kitu anachovaa Marekani, Fashion Nova kesho na mimi naweza nikamevaa.
Kiganjani.
Lakini kama hivi, like how I mix.
Ziko huko. A little bit of touch hivyo.
You can tell I'm African. Like but you can tell like mtu anapenda fashion and you mix something with kama Masai blonde, si ndio?
Kaupara fulani kwa mbali, Masai blonde kwenye microphone. Yes.
Yeah, so tujaribu kuwa tuna embrace vya kwetu.
Tukubali vya kwetu jamani.
Huu ni ushauri as a stylist kwa wasanii.
Shanga kama zote.
Yes, as a stylist kwa wasanii. Ukiwa unafanya video ambayo ni kubwa au umepata opportunity ya kwenda kufanya show kwenye stage za international, yani usisahau culture yako,
Yes. Angalia Angelique Kidjo amekuja kutujia na Wamasai wa kutosha kwenye video. Sisi tumesimama hapa.
na sio hata mu East Africa.
We are here. Tunashangaa tumeng'ang'ana na Fendi. How much?
Alafu pia that's another thing. Cheers to that Fendi. Wanavaa Fendi, mnawasema Instagram, cheki kavaa Gucci, sijui kavaa Fendi, sijui kavaa nini.
Fake shit. Gucci toka lini wametoa dera?
Zile dira za Gucci. Buza mpo.
Mpalange.
Ehe. So mnawasema bado kwamba hii feki, original hii hapa. Alafu akivaa Kiafrika, kwa nini amevaa hivyo?
Bado mnataka kumnanga.
Kuna
Ame support local artist. Pale kuna mama amelisha familia. Mnataka sasa akiagiza online mumnange. Na huku tena jamani.
Yaani pale alikuwa amekosa tu ile begi lile la shangazi kaja.
Shangazi kaja. Alafu ile shangazi kaja mbona kuna kipindi lilitrend likapotea.
Lilikuwa linauzwa dola mpaka 1500 somewhere.
Yesu tunge export.
Nimeona online wadada huko France eti wanauza. I'm like, ka ukiwekwa limeitwa Prada, mtu ananunua dola 1500 sijui dola 3000 kisa Prada.
Wangenipa tena. Alafu tunaacha kununua brands za Kitanzania. Tunaacha kununua Nays Collection, tunaacha kununua Masai Blonde.
Kwa mama yeyo.
Tunahangaika nini?
Shame on you people.
Shame, shame upon you.
Tuache huo mental slavery.
Please.
That's another subject we have to come back to someday.
Yes.
Mental slavery. Kwa kweli kuna vitu fulani mzungu alituletea, tumeviembrace mpaka tumesahau vya kwetu.
Ni ya tumeona ni ya kwetu hii sasa ndo.
Let's wake up, people. Okay? Let's embrace our kwetu. Kwanza sasa hivi kina huyo Burna Boy alivyofika tu States, kitu cha kwanza Diddy kamwalika kwake, anataka kumproduce the next album.
Stay woke. Evil.
They want our culture. They want what we have kwa sababu vya kwao vimechanganyika na vya wazungu.
Ngoja kwanza.
So Africa is the future. Wake up, people.
We are the present actually.
We actually and the future.
Alafu we are the present. Alafu naomba nikuchekeshe kidogo hapo kwenye mambo ya Burna Boy. Yule photographer wa Diamond anaitwa nani? Lukamba. Lukamba alimpata video Burna Boy akiwa anashuka kwenye gari. Baada ya Burna Boy kushinda ilibidi afute video maana bosi atakufukuza kazi. Ndio sasa.
The shade, the shade. But yes, all in all, let's embrace our culture. Let's embrace our stuff.
Hey. Afrika moja. Also kudos to Burna Boys because ni Mwafrika mwenzetu.
Yeah, kudos to Burna Boys.
Keep up the consistency.
But also born and raised in UK, so he's a diaspora son.
His
But yeah, he's African.
roots ni Nigeria.
Yeah. So Africa tujue kupenda vyetu na kujinyanyua kwa sababu they are watching and they are copying.
Tujiongeze.
They need to start paying.
Actually they are stealing, yani hawa sisi idea zetu ndo wao wamebebana nazo.
They need to start paying. Kama sasa hivi kuna strike.
Then TikTokers, they have struck and baby they're like
The black dancers, they've stopped dancing in TikTok.
Wameacha kucheza TikTok kwa sababu white viral videos mmeziona lini zile za?
Hamna viral videos. Waafrika, we need to learn that.
Yes.
Kwamba materials tunazo sisi
We have all the resources we need to make big money, to make big investments, to make evil and embrace ourselves and our cultures.
and embrace each other. Next tea, honey, next tea.
Nikapita Instagram kabla tujaanza show. Nimekuta huko Ruby ameulizwa. Ikatokea mara pap umerudiana na Kusa. Amesema hizo ndoto zishindwe kwa jina la Yesu. Zishindwe, zishindwe, zizikwe na zitokomezwe. Wewe unaweza kurudiana na ex?
It depends.
Na inategemea. Mimi mwenyewe depends.
It depends. It depends. Kwa sababu watu, people grow and change. People grow and change.
Yes, alafu na pia inategemea, huwezi jua kaumizwa vipi au labda baby daddy tayari ana mtoto na mwanamke mwingine, yani
So it depends. Yes. Yeah. But also, kuna msemo unasemaga ex, they're there kukuonyesha how stupid you are.
yes. I most definitely, because why are they exes?
Ex are there to remind you how stupid you are. So exactly.
Kwamba hivi jamani, na mimi nilitokomea wapi? Mbona kiliumana namna hiyo?
Kuna mtu you're looking back, you're like, me there, who, why?
What? Who did? How?
Exactly. So people grow and change exactly the same way, kwamba kuna mtu anakuwa labda mliachana kwa sababu alikuwa na mambo ya kitoto na nini, 10 years
That's true. Mambo ya kitoto, amepichapi, amesha dunia imeshamkunguta. Amekuja akaona Mama Clarendo anafaa.
dunia imemkunguta. Dunia imemkunguta, anaona, you know what?
Yes.
I have this girl and she's nice to me, let me go back. Or I have this guy, he's nice to me, let me go back.
Hivyo nikatulie. Na sasa ndo kwa dunia sasa hivi umkute. Wasoa mkwapua ni nani?
Shishi went back to her ex.
Jamani maskini Uchebe. Sorry darling, ndo usha sasa itakuwaje? Aliacha kuwa Slay King.
Karudi kwa ex.
Maana mwisho wa siku alikuwa Slay.
Why are you like this? Why are you like this?
Mauzo.
Mauzo.
Uchebe mauzo.
Uchebe mauzo jamani. Lakini ndio hivyo, so imagine aliachana na yule mwanaume akawa na Uchebe akaolewa and then amerudi kwa yule mwanaume kwa sababu labda, yes, so inawezekana unaweza ukarudi kwa ex labda amekuwa amebadilika.
Yuko zake kwa Romy 3D. Hivyo na pia si aliachana na Romy kwa sababu Romy kipindi hicho alikuwa hana hela, alafu Shilole ana watoto wa kuwalea, mambo na true love.
So unaniambia Romy back in the days alikuwa
Romy alikuwa ni vile alikubali kumwacha Shilole kwa sababu alikuwa hana uwezo. Kwa hiyo akaona acha nenda kapambanie maisha.
wakumlea. She was a single mom.
Akaambiwa na Father God, skrrr, you have time for the love of your life.
Screw back. Let me show you.
Na saa hiyo Uchebe anampiga piga Shilole.
Anyway. Yeah.
Ndo sasa akatandikwa kofi.
Aw, yani Uchebe kwa kweli alifeli. Speaking of couples, kuna couples tunahitaji kuwapa congratulations.
Sorry. Ehe. Whozu na Tunda.
Whozu na Tunda, congratulations to you guys.
Baby girl jamani Lola.
Welcome to motherhood, honey.
Yes.
You know, I'm sure you're going to love it.
Jiandae for sleepless nights before you love it.
Kuna video mazee for the next 6 months. I'm in it right now and it's fabulous.
Yes.
Fabulous.
Puffy eyes and all.
I know.
All together.
And Cardi
Cardi B.
and Offset, of course.
Jamani. Cardi and Offset are expecting another one.
Mimi in that story, what I like is Cardi ametoa ile, sijui niseme tabu ya kwenye hip hop game being pregnant.
Yes. Yes.
Kwanza being a female in a hip hop game is one.
Alafu hivyo
You coming pregnant, girl,
performing for hivyo na ndo hivyo ameperform, she held it down, she did that, she really did that.
bow down kwa kweli. Yani eti ana squat mpaka chini anainuka, I'm like, girl.
Me so strong, me myself na jamani, sina hiyo nguvu zangu, mtu wa kike hiyo nguvu sina.
Ndio mimi nakwambia bow down.
Mkinikuta na nani
Kwa sababu zamani ilikuwa tabu sana, like mwanamke mwenye mimba lazima uwe cover up, unaambiwa cover up nini.
umejifunika madera, alafu sio tu hata kucover up, hata basi kujitunza tena hawajitunzi, ndo sasa hata kuoga siku 3.
Yeah.
Mmemuona?
Siku hizi tunawa surprise tu kaboom.
Lesson, take lessons, take notes please.
Yeah.
Mmemwona alivyo slay the hair, she was on point.
And 9, 7 months pregnant.
Imagine with all the squats and whatnot.
Yeah.
You better step your game up please.
So jamani, ndio yale mambo tulikuwa tunasema mwanzoni, double standard, sijui nini, tunasema women empowerment.
Hivyo
When you're pregnant, it does not mean kwamba wewe ni disabled.
au ukishajifungua, come on, take care of yourself ladies.
Let's go.
Slay this game.
Next, we saying what? Next note tunaenda nipe sad news.
Sad news.
Mbona unaanza kujitafuta?
Kuna kitu natafuta.
What?
Iko wapi nani hii huu?
You can't find yourself.
This one I need to have some shade.
You need the shade so hot she has to hide.
Ooh, by the way, I'm dripping, styled by me.
You're dripping. I love it. NWA.
Thank you.
Okay. Okay, give me the next shade.
Huyu dada jamani, hizi video zikimfikia sijui itakuwaje? Maana hii ni mara ya tatu na nanga.
Let me drink.
Sasa Wema itakuwaje? Hapa tulipofika, kila ninapotaja jina lake sauti inazidi kupungua.
What happened to Wema?
Ametapeli wa Kenya. Kwa mujibu wa taarifa, ametapeli wa Kenya.
Wema. What? My girl, what just happened?
So kwa inavyosemekana mitandao na nini, kwamba Wema ile kipindi ilisemekana kwamba sijui amefanyiwa surgery ya utumbo, sijui amekatwa utumbo na nini.
It don't matter. Whatever she did to look that snatch.
Whatever, that's her body, that's her money.
She's snatch and she looks nice.
We don't, yeah, she's not. Yani mwili wake umekuwa mzuri mpaka Mange amemwambia atafute mzungu kwa sababu amerudia ule Miss Tanzania.
Yeah. Hi, jamani.
Scratch that. Wema. Sasa inasemekana kwamba alienda, kumbe aliingia mkataba na kampuni ya Wakenya kwamba watampeleka kwenye matibabu akafanyiwe hiyo procedure nzima, lakini kwa makubaliano ya kwamba akitoka atarudi awa promote wale watu kutoka, yani apige hizo picha za before, awaonyeshe before, apige picha za after, awaonyeshe this is evil, this is Wema, kwamba kampuni ni hii na hii.
Mkataba. Before and after, and this is Nana. Yeah.
Akawa block,
What?
akaingia mitini. I thought jamani, tuzo ya kublock watu si nilipewa mimi? Si mimi nilipewa tuzo ya kublock watu? Wema, where are you? Why are you coming for my trophy? Umewablock wale Wakenya wa watu na umeingia mitini na hela zao.
What? Ehe.
Sasa Wakenya shoga yangu watakupeleka mahakamani.
Hela ama product sasa?
Si paka ticket alilipiwa, she was sponsored.
Ah, kwamba alilipiwa kila kitu, kwamba here go do this nini nini.
Yani walimpeleka na akapiga picha na yule meneja hivyo, and she signed contracts.
So they're like, ah, there's receipts.
Honey, there is receipts.
Girl, there's receipts.
Sasa shoga yangu, umeposti waganga. Amesema kwamba amewapa waganga mwezi, sio waganga, amesema hayo matangazo ya bei rahisi watu wanamlalamikia, ameyaposti kwa mwezi mmoja kwa sababu ni ofa. Anatakiwa amtangazie kila mtu. Unamtangazia kila mtu hao waliokusponsor vipi? Anyway, collect yourself madam. Huku tunakuelekea. Watoto wapya wanazaliwa kila siku.
Yeah. People got receipts na nini. That's not good for your brand, honey.
Alafu Mkenya sio Mtanzania, mama, mahakama itakuhusu.
No.
Ho, unajoki.
Wanasema it's the same company Big Joe amefanyia naye surgery yake.
Big Joe na yeye amefanya, lakini Big Joe
That's another tea. Kumbe Big Joe amefanya surgery. I thought he exercised it out.
who is where?
Exercise where? Where?
Msituchote
Watu wanapenda la shortcuts and then they don't wanna like follow up the real way. Kwa sababu ametumia shortcut kwamba bahati nzuri amepata sponsorship.
hivyo basi warudishie fadhila.
Basi honor your words, girl. You know, honor your words, which is it's everything kwa kweli.
Kwa sababu brand hazitataka tena kumpa kazi. Nitakupa kazi yangu, utatumia product zangu, mwisho wa siku utaniditch.
Yeah. Yeah, and now people know because this shade is out there.
Ain't nobody got time for this.
You needed a whole heart for the shade.
I needed a whole half for this shit.
What's the next tea, honey? What's the next tea?
Mapenzi, Lulu Diva na Lava Lava. Lava Lava ameandika waraka huko Instagram.
Naomba nimnukuu, naomba nisije nikananihiwa, nikashtakiwa mimi.
Nukuu, nukuu, nukuu. What did he say? Mapenzi, chezea mapenzi. Watu wanatoa mioyo yao Instagram. Tuambie amesemaje?
Ameambiwa maneno ambayo mimi sijawahi kuambiwa.
Please niambie, me I need to hear it.
Namtafuta hapa huyo nani, yuko wapi? Huyo hapa. Lava Lava jamani.
Kafanyaje?
Ameandika utakata hapa, hii hapa. Na mnukuu, I am Lava Lava. Da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa Lulu. Kiukweli acha tu ifike mahali mtu aweke wazi penzi, kikohozi halijifichi. Na kupenda Lulu, bora niwe mtuma kwako. Hakuna jinsi, inaenda wiki sasa hatuelewani. Naumia. Binadamu tumeumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu. Samahani sana, narudia tena, samahani, nisamee mwenzako please. Umewahi kuandikiwa message ya uzito hivyo?
Mi sijaielewa kwanza. Anasema anampenda ama anaomba msamaha?
Wameshakuwa kwenye relationship sasa, wamekorofishana. Sasa ameshindwa, ameshamuomba personally, imeshindikana.
Oha.
Amemleta kwenye kadamnasi, amemwanika kwamba baby, dunia inisaidie. Umewahi kuomba msamaha public wewe?
Oh. Ehe.
Feni ndo ile nilikwambia nitaleta jamani.
The tea is hot. Kwa hiyo mshikaji walikuwa wote and nobody even know kwamba they are going out.
Tetesi zilitokea, wakawa wanakana, maana ilisemekana Lulu Diva vunja bei, Lulu Diva Lava Lava. Kukawa kuna video, short video imetoka, wanatwangana busu na mheshimiwa pale Lava Lava, akaikana akasema tulikuwa tumeenda studio. Hatimaye penzi ni kikohozi.
Penzi kikohozi. Oh, limetoka.
Bosi sasa ameamua,
Limetoka, limetoka.
he jamani,
Anyway, that's ndo mambo ya mapenzi. Ukificha yatakutoa mbele za watu, si ndio?
unaumbuka unaumbuka.
Hutaki kujificha.
Unaficha nini sasa?
Yamewakuta watu. Mtu mpaka
Lakini tuachane na kuficha penzi. Mi mbona jamani hawajitokezi wa kuniandikia ujumbe mzito mtandaoni?
Who you know?
Sasa itakuwaje?
Labda unajua magangster sana, they will never do that. Yaani mtu aende akaandike mtandaoni, yaani utasubiri sana.
Alafu kwanza anajua atachezea, akizingua anachezea bloku. Awadi ya bloku nimepewa.
Si ndio?
Cheers. Jamani, Friday, Impact Chat.
Cheers, honey.
Subscribe, like to our YouTube channel, drop your comments.
Yes.
Tuambie unafikiria nini, unataka tuongelee nini.
Yeah. What would you like to hear? Ama ushauri gani unatupa?
Yes, tushauri, tuboreshe.
Tufanye nini better? Ndio tumeanza. Unajua, tunapenda kufanya comments kama hivi YouTube ili mtuambie vitu direct.
Yes. Mrs. Lema, Masai Blonde.
Na Masai Blonde, Cookers in the back, director.
Cheers.
Hey town baby. Thank you.
Wakilishe.
Gauni gorgeous, kila kitu gorgeous. Bwana harusi no show.
Sasa
Where is bwana harusi Nana?
Kaa tayari kwa Impact Chat.
yani physically kwenye picha unaona kabisa Zamaradi yuko hapa, bwana harusi yuko hapa. Sasa huku ndo ameleftishwa group, sijui amephotoshop.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.